Mtazamaji, biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Sarambei, Kuresoi Kaskazini baada ya mwanamke wa umri wa kati kupatikana ameuawa leo asubuhi nyumbani kwake. Kwa mujibu wa majirani, mama huyo wa watoto wanne alikuwa akiishi na wanawe kijijini na wanashuku mwanamume aliyekuwa katika uhusiano wa kimapenzi naye huenda ndiye ametekeleza kitendo hicho cha kinyama. Mwili wa mama huyo ulipatikana na majeraha ya kukatwa usoni huku wanawe wakiwa wamelala kando ya mwili huo. Maafisa wa polisi kutoka kituo cha Mau Summit walifika katika eneo la mkasa na kupata shoka inayoaminika kutekeleza mauaji hayo. Afisa mkuu msaidizi wa eneo hilo Joseph Ngeno, ambaye amethibitisha tukio hilo, amesema uchunguzi unaendelea. Mwili wa marehemu umepelekwa katika makafani ya hospitali Molo ukisubiri upasuaji na uchunguzi zaidi.
Wakati nduru ilipigwa, sisi tukakimbia, watu wa kijiji wakaanza kumiminika, tukajaa hapa kweli, tukakuja kushuhudia, tukaona kweli kweli mambo imetendeka. Alafu tukaona mwili kweli alikuwa na majeraha.
Sista yetu amelala na aongei na damu iko kwa uso wake. Sisi tukapiga nduru, majirani wakakuja wakashuhudia hiyo kitendo.
Juu huyu msichana alikuwa ameolewa mahali pengine, kisha wakati alikosana bwanake akakuja, babake akamjengea hapa akae nyumbani. So ni kama alikaakaa baadaye, sio akapatana na huyu mpenzi wake, ndio akaleta sasa ndani ya nyumba. Ndio sasa mpaka wakati ya saa hii kitendo mbaya imetendeka kabisa, na sio ati bwana yake vile.